Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nadhama jawahira albalaghati biaslaki albayani wa alhama kulla balighin badi'a ma yu'abbiru bihi an ma'ani alhali washani wa salatan wa salaman ala afsahi man nataqa bidhad wa ala alihi wa ashabihi furusani alfasahati, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ma'ashara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, kwa wakati huu nitazungumzia mada ambayo inahusiana na haya kama alivyosema Dr. Khalid ibn Ali Muhammad al-Ambari katika mambo 11 yaliyokosekanika katika ulimwengu wa huu sasa ni haya. Watu tunafanya mambo yetu kama wanyama, hatuzingatii mbele yetu kuna Allah tabaraka wa taala anatuona. Sehemu yoyote inapokosekanika haya, basi ucha Mungu hakuna, na sehemu ikiwa ucha Mungu hamna, basi haya ucha Mungu kwa sehemu yoyote hamna, basi sawa sawa na sehemu hiyo hamna kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qalla hayauhu qalla wara'uhu wa man qalla wara'uhu mata qalbuhu, yeyote mwenye kufa, yeyote mwenye kuchachika ile haya yake, basi ajue uchamungu wake vile vile umechachika. Na mtu akishatambua uchamungu wake umechachika, basi moyo wake umekufa. Angalia hivi sasa wanadamu tunafanya mambo bila ya kuzingatia mbele yetu kwamba kuna Allah tabaraka wa taala ambaye katuumba sisi, anasema fa'alu lima yuride, na hii himdi alqadimi lilqadimi katika arkanul himdi, fa'alu lima yuride, anafanya chochote akitakacho. Allahu tabaraka wa taala mwenye kufanya chochote akitakacho ndani ya ulimwengu huu. Watu sasa hivi tunafanya zinaa, tunahiba, tunatambua kwamba haya yote tunayoyafanya ni Mwenyezi Mungu amekataza. Tunafanya majambo haya kwa ajili ya kukosa haya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema alhayau la yati illa bi khairi, haya haiji isipokuwa katika khair. Sura ya pili 188, Allahu tabaraka wa taala anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watudelu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Allahu tabaraka wa taala anasema musiriane mali zenu kati yenu, wala taakulu amwalakum bainakum, na wala musile mali zenu kati yenu nyinyi, watudelu biha ila alhukami. Sasa hizo mali mkawa mnazipeleka kwa mahakimu, litaakulu fariqan min litaakulu fariqa, ili wapate kula kundi fulani. Na nyie mnatambua kwamba jambo mnalolifanya ni jambo ambalo Allahu tabaraka wa taala amelikemea katika sura ya pili aya ya 188, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili watuderu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi wa antum ta'lamun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja alipita kwa baadhi ya maanswari, akamkuta yule answari mmoja anamkemea nduguye kuhusiana na haya. Wa fi riwayatin yuatibu, Na katika mapokezi mengine ya hii hadithi ilivyopokelewa, alikuwa anamlaumu kuhusiana na haya. Mtume akamwambia daahu, mwache, fa innal hayaa minal imani, hakika ya haya ni katika sehemu fulani ya imani. Mwache bwana awe na haya, kwa sababu tabia ya kutokuwa na haya ni maumbile ya mnyama, na ndio maana leo tunaona wanyama hawana haya katika mambo yao. Kuwa na haya ni asili yetu sisi wanadamu, na ndio maana Mtume alikuwa shadida alhaya, Mtume alikuwa ni mwingi wa haya. Dr. Khalid ibn Ali Muhammad al-Ambari anasema kuhusiana na haya, haya ni kitu gani? Wa huwa khulqun sunniyu yab'athu ala tarki alqabihi wa yamna'u min at-taqsiri fi haqqi dhi haqqi. Haya ni tabia ambayo yenye kusuniwa, inampelekea yule mwenye kuwa na haya kujiepusha na mambo mabaya. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alhayau la yati illa bi khairi, haya haiji isipokuwa kwa kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuyatilia mkazo haya maneno akasema man qalla hayauhu qalla wara'uhu wa man qalla wara'uhu mata qalbuhu, yeyote mwenye kuchachika haya yake basi atambue uchamungu wake umechachika, na yeyote mwenye kuchachika uchamungu wake atambue moyo wake umekufa. Tutambue ulimwengu tuliokuwa nao. Ya ma'shara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, tutambue ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa. Wanadamu sisi tunafanya mambo yetu bila ya kuona haya, na wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutufundisha hivyo, alipomkuta yule muanswari mmoja anamlaumu nduguye katika haya, alimwambia daahu, muache, fa innal hayaa minal imani, hakika ya haya ni sehemu fulani katika imani. Tumwangalie Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa haya, alikuwa ni mtu mmoja mwenye kujistiri kila nyanja zake zote. Ikatokea katika watu wake Bani Israil wakawa wamemuudhi, na tutambue Bani Israil ni kizazi cha Yakubu alayhi salatu wassalam. Wakawa wanamsingizia kila aina ya ugonjwa. Siku moja Allahu tabaraka wa taala akataka kumtakasa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam kutokana na yale waliokuwa wanayasema hawa Bani Israil ni kizazi cha Yakub. Musa alayhi salatu wassalam siku moja yupo peke yake, alikwenda kuoga, akazivua nguo zake. Baada ya kuzivua nguo zake akawa ameanza kuoga, kaoga. Baada ya kumaliza kuoga, kachukua ile fimbo yake, analiendea lile jiwe ambalo kaliekea zile nguo zake kwa juu. Kila yeye anavoliendea lile jiwe, jiwe linasogea, jiwe linasogea. Thaubi hajari, thaubi hajari, anasema jiwe nguo zangu, jiwe nguo zangu, jiwe nguo zangu. Wakamuona katika Bani Israil kwa uzuri ambao Allah mwenyewe amemuumba, wakamkuta tofauti alivyokuwa Anasemwa na wale watu wake ambao kizazi cha Yakubu alayhi salatu wassalam. Ndo pale Allahu tabaraka wa taala sura ya 38 akawa anasema, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Na watu wa usulu tafsiri wanatuambia kila sura ambayo imeteremka ndani yake kuna ya ayyuhalladhina amanu au aya, basi ujue hiyo sura au aya hiyo ni madania, laisa makia. Mungu akawa amemkomboa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam kwa yale waliokuwa wanayasema Bani Israil kwamba mtume Musa ana hili, ana hili, ana hili. Yote ya mtume Musa alayhi salatu wassalam kwa ile haya yake aliyokuwa nayo na kugistiri kwake kule alikokuwa nako, Bani Israil wakawa wameamua kumzushia majambo yasiyokuwa na uhakika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka kumkomboa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam. Yote haya yanafanyika kwa mujibu wa haya imekosekanika, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhaya'u min al-imani wa atharu min athari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tena alhaya'u la ya'ti illa bi khairi, haya haiji isipokuwa kwa khairi. Akatuambia tena Mtume Muhammad, man qalla haya'uhu qalla wara'uhu wa man qalla wara'uhu mata qalbahu, yeyote mwenye kuchachika haya basi ajue ucha Mungu wake umechachika, na yeyote mwenye kuchachika ucha Mungu wake basi atambue moyo wake umekufa. Leo ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, watu wanadhulumu, wanakula mali za mayatima pasi na sababu yoyote, watu wanazini, watu wanaiba. Haya yote wanafanya kwa kukosa haya. Na mtu yoyote akawa amekosa haya, basi huyu mtu ujue ucha Mungu vile vile hana, na akiwa ucha Mungu hana, moyo wake umekufa. Mshairi mmoja akatuambia katika Zubad, Matni Zubad, awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani wa nutqu bishahadatayn utbira li sihhati al-imani mimman qadara. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.